Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunaendelea kujuza habari zote ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii. Niseme kwamba dirisha dogo la usajili ambalo linaenda kufunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 2020, timu mbalimbali tutaona zinamalizia usajili. Tukiangalia usajili, timu zimefanya usajili mkubwa sana kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2019 2020, lakini pia 2021 2022. Kwa hiyo klabu mbalimbali zitaendelea kuimarisha vikosi vyao kwa kufanya marekebisho ya baadhi ya wachezaji ambao wameona labda hawapaswi kuendelea na kikosi, lakini pia na wachezaji wengine ambao wanamaliza mikataba, lakini pia na wachezaji wengine ambao wanaonekana kidogo hawawezi kuendana na kasi na uwezo wa kikosi na mipango ya timu kama inavyotakiwa. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji watakuwa na uwezo mkubwa lakini hawaendani na mipango ya kocha, na kila kocha lazima awe na mipango yake na mfumo wake wa ushindi uwanjani. Kwa hiyo mchezaji kama hatoendana na mifumo, lazima kocha aweze kumuondoa ndani ya kikosi, ampate mchezaji mwingine ambaye ataweza kuendana naye ili awe na kikosi imara cha kupata ushindi kwa kila mechi. Upande wa Yanga Sports Club tumeona walifanya usajili mkubwa kwenye dirisha kubwa la usajili kwa msimu 2020 2021. Wamefanya usajili mkubwa, usajili makini kabisa, na tukiangalia kikosi chao waliweza kusajili kikosi chenye thamani ya bilioni 2.5, na niseme kwamba ni timu ambazo zimefanya usajili mkubwa kwa gharama kubwa sana, lakini kuna sehemu ambazo kidogo wamekosea, kuna sehemu wamepata mapungufu kadhaa. Kwa hiyo kupitia dirisha dogo lazima waimarishe sehemu ambazo wanahisi wamefanya makosa wakati wa usajili wa dirisha kubwa la usajili. Miongoni mwa timu ambazo zimevunja kikosi chao kwa 90% basi ni klabu ya Yanga. Tuliona waliacha wachezaji wengi na wamesajili wachezaji wengi, kwa hiyo combination ya kuwatengeneza wachezaji wote waweze kuelewana imekuwa ni kazi kweli kweli. Kupitia jambo hilo na Yanga Sports Club ukiangalia malengo yao kwa msimu wa 2020 2021 ni kutoa ubingwa wa ligi kuu, na ndio maana kupitia dirisha dogo kuna baadhi ya usajili ambao wataufanya ili waweze kurekebisha kikosi chao ili waweze kufanya vyema kabisa kupitia msimu huu wa 2020 2021 raundi ya pili. Tukiangalia raundi ya kwanza kabla haijamalizika, Yanga Sports Club ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo lengo ni kuendelea kushikilia namba moja mpaka wanatoa ubingwa kwa mara ya 28. Na unaambia kwamba tarehe 15 ya mwezi wa 12 2020, mara baada ya kufunguliwa dirisha dogo la usajili, Yanga Sports Club wanao nia ya dhati kabisa kumsajili kiungo mkabaji au kiungo fundi, kiungo mshambuliaji wa timu ya Plateau United ya nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la ISAH NDALA. Wakati wa mchezo wa marudiano kwenye kombe la kabingwa hatua za awali kati ya Simba Sports Club lakini pia na timu ya Plateau kutoka huko nchini Nigeria, mchezo uliomalizika kwa suluhu ya 0-0, tuliona kuna baadhi ya wachezaji ambao walionyesha uwezo wao wa hali ya juu, japokuwa timu hiyo ya Plateau haikuweza kupata ushindi mbele ya Simba na kuondolewa hatua ya awali kabisa mechi ya marudiano. Kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la ISAH NDALA. ISAH NDALA ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni viungo kabisa ambao waliweza kuzima moto wa wachezaji wa Simba waliokuwa vinara kwelikweli, lakini tuliona mchezaji huyo ISAH NDALA ni miongoni mwa wachezaji ambao performance yao ilikuwa ya hali ya juu, wamejitahidi sana na walicheza na walionyesha uwezo wa hali ya juu. Mara baada ya kuonyesha uwezo mkubwa, basi viongozi wa Yanga walianza kufanya mazungumzo naye mara baada ya mechi. Unaambia kwamba kupitia dirisha dogo la usajili mchezaji huyo ISAH NDALA, kiungo fundi kabisa, atajiunga na klabu ya Yanga Sports Club. Hayo ni maandalizi kupitia dirisha dogo la usajili, lakini pia ni usajili ambao Yanga Sports Club wanaofanya kuziba sehemu ambazo wanahisi walifanya makosa wakati wa dirisha kubwa la usajili. Je, unazungumziaje usajili wa ISAH NDALA ndani ya klabu ya Yanga kupitia dirisha dogo la usajili? Lakini pia unazungumziaje huu mwendelezo wa kufunga wa Yanga kila mechi ambao wanakutana nayo? Share maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.